Taarifa kutoka nchini India tunaambiwa kwamba watu 63 wamefariki na makumi kadhaa wamenaswa katika maporomoko ya ardhi nchini India. Takribani watu 63 wameuawa na wengine kadhaa wanahofiwa kukwama baada ya mvua kubwa kusababisha maporomoko makubwa ya ardhi katika jimbo la Kerala kusini mwa India. Maporomoko ya ardhi yamekumba maeneo ya vilima katika wilaya ya Wayanad alfajiri ya leo. Shughuli za uokoaji zinaendelea lakini zinatatizwa na mvua kubwa na kuporomoka kwa daraja muhimu. Tunaweza kutathmini ukubwa na uharibifu baada ya saa chache tu, waziri katika eneo hilo ameambia kituo cha BBC cha Kihindi. Bwana Sebrax amesema kwamba hospitali katika eneo hilo zilikuwa zinawahudumia takribani watu 66 waliojeruhiwa, akiongeza kuwa wafanyakazi katika hospitali hiyo pia ni miongoni mwa waliotoweka kwenye maporomoko hayo. Kiongozi huyo katika wilaya hiyo yenye vimilima ambayo ni sehemu ya safu ya milima ya Western Ghats inakabiliwa na maporomoko ya ardhi wakati wa msimu wa monsuni. Timu za serikali pamoja na za kitaifa zinaendesha shughuli za uokoaji. Wenyeji kadhaa pia wamekuwa wakisaidia majanga hayo. Na kule nchini Israeli tunaambiwa kwamba waandamanaji wa Israeli wameingia kwenye kambi ya jeshi baada ya wanajeshi kukamatwa kwa unyanyasaji wa mfungwa wa Gaza. Waandamanaji wa Israeli wenye misimamo mikali katika mlengo wa kulia wameingia kwenye kambi ya jeshi wakionyesha kuunga mkono wanajeshi wanaotuhumiwa kumdhulumu mfungwa wa Kipalestina anayezuiliwa katika eneo hilo. Umati mkubwa wa watu umekusanyika nje ya kambi hiyo baada ya polisi wa kijeshi wa Israeli kuwakamata wanajeshi wa akiba ambao kwa sasa wanachunguzwa. Kambi hiyo, anakuambia, kusini mwa Israeli kwa miezi kadhaa sasa imekuwa ikiangaziwa kutokana na ripoti za unyanyasaji mkubwa dhidi ya wafungwa kutoka Gaza. Siku ya Jumatatu jana, makumi ya waandamanaji wakiwemo wabunge pamoja na wanasiasa katika siasa kali za mlengo wa kulia kutoka katika muungano unaoongozwa na Israeli waliingia kwenye kambi hiyo na wengine wakijaribu kukwea au anakuambia huku wakimba kwamba hatutawaacha marafiki zetu, hakika si kwa ajili ya magaidi. Baadhi ya wanajeshi katika kambi hiyo inasemekana walitumia maji ya pilipili dhidi ya waandamanaji hao waliofika na kukamata wanajeshi wa akiba. Wanasema kwamba waandamanaji pia wamekusanyika katika kambi ya kijeshi ya Beitlit katikati mwa Israeli ambapo wanajeshi wa akiba walipelekwa kuhojiwa. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ametoa taarifa akilaani vikali uvamizi huo wa kwenye kambi na kutoa wito wa kutuliza joto hilo mara moja. Waziri wa Ulinzi Gallant amesema kwamba uchunguzi wa mienendo ya wanajeshi lazima iruhusiwe kuendelea na kuongeza kwamba hata kama wana hasira, sheria inatumika kwa kila mtu. Kwa mujibu wa ripoti katika vyombo vya habari vya ndani, wanasema takriban wanajeshi 9 wa Israeli katika kambi hiyo wanatuhumiwa kwa kumdhulumu mfungwa wa Kipalestina anayeshukiwa kuwa ni mpiganaji wa Hamas ambaye alitekwa huko Gaza. Inasemekana kwamba amelazwa hospitalini baada ya kile ripoti katika vyombo vya habari vya Israeli vimeeleza kuwa ni unyanyasaji mkubwa wa kingono na majeraha, anakuambia kwenye sehemu yake ya haja kubwa na kusababisha kushindwa kutembea. Tukitoka huko mpenzi mtazamaji, twende tukaangalia taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba kamanda wa kundi la mamluki la Urusi ameuawa katika shambulio nchini Mali. Kamanda wa kundi la mamluki la Urusi ameuawa nchini Mali kufuatia shambulio la wapiganaji la waasi wakati wa dhoruba ya mchanga, kundi hilo limesema. Utawala wa kijeshi katika jimbo la Afrika Magharibi umegeukia kundi la Wagner mwaka wa 2021 kutafuta uungwaji mkono katika kupambana na vikosi vya jihadi na wanaotaka kujitenga. Siku ya jana Jumatatu, kundi la Urusi ambalo sasa limejigeuza kuwa ni kundi linaloitwa African Corps, yani kikosi cha Afrika, limesema kwamba limejiunga na jeshi la Mali katika vita vikali dhidi ya waasi wanaotaka kujitenga na wanamgambo wa hijadi wiki iliyopita.
Hata hivyo, watu wanaotaka kujitenga walifanya mashambulizi makubwa na kuua takribani mamluki 20 mpaka 50, vyanzo vya karibu vya African Corps viliambia DW. Vile vile, wanablog kadhaa wa kijeshi wa Urusi wameripotiwa kwamba takribani watu 20 wameuawa katika shambulio la kuvizia karibu na mji wa kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Katika taarifa rasmi iliyotumwa na Telegram, kundi la mamluki la Urusi wanasema kwamba halikubainisha ni wanajeshi wangapi waliofariki, lakini wamethibitisha kupata hasara hii na pamoja na kamanda wa Sergei ambaye aliuawa wakati wa makubaliano hayo. Hapo awali mamluki hao waliwaangamiza Waislamu wengi na kuwafanya wengine wakimbie, alisema katika taarifa hiyo. Tukitoka huko twende mpaka pale Paris nchini Ufaransa, ambapo tunakutana na taarifa hii kutoka kwa rais wa nchi hiyo Emmanuel Macron, ambaye ametoa wito kwa rais mpya wa Irani kuacha kuiunga mkono Urusi. Emmanuel Macron amempigia simu rais mpya wa Irani Pezeshkian na kumtaka aache kuiunga mkono Urusi katika vita dhidi ya Ukraini. Ofisi ya kiongozi huyo wa Ufaransa imesema hayo yalikuwa ni mazungumzo ya kwanza ya simu kwanza anakuambia ya kimataifa kati ya marais hao wawili tangu Pezeshkian kushinda uchaguzi na kuchukua madaraka. Rais wa Ufaransa pia ametoa wito wa kila linalowezekana kufanya ili kuepusha anakuambia kuongezeka kwa harakati za kijeshi katika mzozo kati ya Israeli pamoja na Lebanoni kufuatia shambulio la hivi karibuni la roketi kwenye milima ya Golani ambalo linadaiwa kutekelezwa na kundi la Hezbollah inayoungwa mkono na Teherani, yani Irani. Baada ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraini kwanza, Irani iliunga mkono hatua za Crimea, na kwa mujibu wa Kiev na washirika wake wa Magharibi, Irani imetumia Urusi silaha zake zikiwemo ndege zisizo na rubani aina ya Shahidi. Wanasema shambulio lolote linaloweza kufanywa na Israeli dhidi ya Lebanoni litakuwa na madhara makubwa kwa Israeli. Rais wa Irani Pezeshkian amesema katika mazungumzo ya simu na mwenzake wa Ufaransa Emmanuel Macron, vinaripoti vyombo vya habari vya Irani. Rais mpya wa Irani ametangaza nia yake ya kurejesha uhusiano na nchi za Magharibi. Pezeshkian anachukuliwa kuwa ni mwanasiasa mwenye msimamo wa wastani ikilinganishwa na Ibrahim Raisi aliyefariki katika ajali ya ndege. Na tunaambiwa kwamba kule nchini Venezuela kwamba mtu mmoja amekufa kwenye maandamano. Mtu mmoja amekufa kwenye maandamano ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa Jumapili iliyopita nchini Venezuela yaliyompa ushindi Rais Nicolas Maduro wa asilimia 51.2 ya kura. Kifo hicho kimeripotiwa katika jimbo la kaskazini, ingawa maelezo ya kina hayakufahamika, huku vyombo vya habari vya eneo hilo vimeripoti vifo vya watu angalau wawili. Shirika lisilo la kiserikali la Foro Penal limeandika kwenye mitandao ya kijamii jana Jumatatu kwamba maandamano zaidi yamepangwa kufanyika hii leo. Upinzani umesema kwamba una ushahidi kwamba umeshinda uchaguzi na umeitisha maandamano makubwa leo hii dhidi ya serikali. Upande wa serikali nao unapanga kuwaleta wafuasi wake barabarani kukabiliana na wapinzani. Anasema shirika la Foro Penal limesema watu wapatao 46 wamekamatwa katika miji mbalimbali na majimbo ya nchi hiyo ya Amerika ya Kusini.